Mwingine kwa siku ya jana, siku ya Mei Mosi 2022, ilikuwa ni swala la kutengeneza mtandao. Ukiwa kazini, kama we ni bosi pale kwenye kazi, labda ni manager sehemu fulani wa mkoa, ama wewe ni daktari pengine uko kwenye hospitali labda ya mkoa ama hospitali ya taifa, unaweza tumia mwanya huo kukutana, utakutana na watu wengi sana, viongozi wakubwa sana, utakutana na viongozi mawaziri, utakutana na viongozi wakubwa sana, utakutana na pengine hata utakutana na utatembea, utaona, utatembea kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, utaenda sehemu mbalimbali, mkoa mmoja baada ya mwingine, utaenda wilaya kwa wilaya. Na hiyo ndio ilinikuta mimi, niliweza kutembea kipindi chote nafanya kazi. Lakini jambo la msingi sana ukiwa kwenye kazi kama hiyo ambayo inakukutanisha na watu mbalimbali, hebu tumia nafasi hiyo kutengeneza mtandao. Tengeneza mtandao wa kutosha. Mtandao utakusaidia ukiwa nje ya mfumo, ukiwa nje ya kazi tayari utakuwa unachukua namba, kisha unachukua namba na kisha muda wote unachukua notebook. Badala kwenda kwenye nchi fulani na kupiga picha kukiposti kwamba umefika labda Los Angeles, labda umefika Chicago, umefika labda umefika miji mikubwa, labda uko kwenye hoteli kubwa, uko kwenye sehemu nzuri, bichi nzuri, ukipiga picha na kutuonesha jambo zuri, kwa sababu ni kumbukumbu nzuri. Lakini la msingi zaidi ambalo itakusaidia hata huko baadaye ukiacha kazi ama ukiwa umesimama kazi au umeachishwa kazi au umestaafu, na itakusaidia sana. Bado ukiendelea na kazi itakusaidia sana kama ukiwa na network, kwa sababu network yako ni ya msingi sana. Kuna waliodiriki kusema kwamba your network is your net worth, kwamba ule mtandao wako ndio utajiri wako. Kwa hiyo ukiwa unamjua mtu fulani, kuna kitu wanakiita know who na know how. Know who ni unamjua nani kwenye ulimwengu huu wa biashara. Kwa hiyo kwa kila kitu ambacho unataka kufanya, kwa mfano, utahitaji kujua kuna mtu ambaye kufanya kitu kimoja atahitaji miezi miwili mitatu kama hana mtandao. Lakini kuna mtu mwingine kama ana mtandao atahitaji kupiga tu simu, anahitaji labda simu moja tu na jambo lake litatimia. Hao ndio watu wenye mtandao. Hakikisha kazi yako unaitumia vizuri kutengeneza mtandao. Ni jambo la msingi sana, tengeneza mtandao kwa sababu mtandao ule utautumia kwa muda wowote ule na utakusaidia kukua kama unataka kufanya biashara yako. Mimi wakati nafanya kazi kwa kupitia UshuhudaWangu, niliweza kusafiri sana maeneo mengi sana ya nchi, sehemu mbalimbali, kukutana na viongozi mbalimbali, lakini muda wote nilikuwa na notebook na kila mahali nilipofika nilikwenda ninachukua somo. Na kwa sababu ya akili yangu ilikuwa kwenye masuala ya kilimo, kwa hiyo kuna mahali ambapo nilifika nilikuwa nalazimika kushuka kwenye gari na kuingia mashambani, kuongea na wakulima, kuongea na watu mbalimbali. Na miaka yote ya kazi yangu mimi nilikuwa muda wote natumia kujifunza na kutengeneza mtandao. Na haikuwa ngumu sasa baada ya kazi mimi kupiga simu labda wizarani, labda nataka kitu fulani wizara ya kilimo, au kwenda labda kwenye sehemu fulani kuomba kitu fulani. Sawa, unahitaji kutumia ile mfumo uliopo kwenda ni hamna ninapeleka barua kama mtu mwingine, lakini inaweza kuwa rahisi kwangu kwa sababu unamjua mtu mwingine pale katika ofisi ile. Inaweza kuwa rahisi zaidi kwangu kwa sababu nakuwa tayari nimeshatengeneza kile kitu inaitwa PR, public, hiyo personal relationship na yule mtu mwenyewe. Kwa hiyo kama nitakuwa na PR nzuri na wale watu ambao nikutana nao wakati nafanya kazi, na sasa hivi nimetoka kwenye kazi, wale watu naamini hawatoniacha, watanisaidia katika lile jambo nilikuwa nataka kufanya au kutimiza. Na usifanye kazi kwa ajili ya maslahi, fanya kazi utengeneze mtandao muda wote, jifunze kupitia ile kazi na tengeneza mtandao wa kutosha ambao hakika utakusaidia. Haya ni ya kwangu, nakwambia siri zangu ambazo nikutana nazo kutoka kupitia kufanya kazi kwa miaka 5. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu ya YouTube, hakikisha una subscribe kwa account ya AjeFarms. Subscribe, lakini pia unaweza comment chini ya video hii na uweze kuuliza swali ama kutoa maoni yoyote ambayo unayo, sababu inaweza kuwa tuna uzoefu tofauti na pengine na mawazo tofauti kuhusiana na jambo hili.